Uko na nywele laini, basi wewe ndio shekhe wa kweli. Tatizo kinachomtesa huyu mweusi, nywele zake ngumu, ndio kinachomtesa. Ili uwe shekhe uwe mweupe, ndio wanavyojua watu wengi. La kwanza. Lakini pili, uvae kanzu ambayo labda kuanzia laki 3, 4, 5 imeremete, ndio shekhe. Tatu, uwe na kilemba kikubwa kama tairi la trekta, alafu na midude unajitupia kutembea kokolo kokolo. Nimepewa fursa hii na uongozi wa kituo chetu pendwa, lakini pia takrima hii imefanywa na kijana wetu Sheikh Sharifu Firdausi kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya. Kupata fursa kama hizi ni muhimu sana, na ukikosa unakosa faida nyingi, na ukipata unapata kheri nyingi kutokana na mazingira husika na jambo lenyewe jinsi linavyoendeshwa, kwa sababu ni jambo la la ilaha na jambo la Mwenyezi Mungu ndiyo jambo la malaika. Ukiliona jambo hili ni la Mwenyezi Mungu, ni jambo la nyinyi wote. Amekuteni hapa, mmeitwa sio kwa ajili yake yeye, yeye amekuteni kwa ajili ya kukupelekeni kwa la ilaha. Mwenyezi Mungu anasema wa man ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri, kauli ambayo yenye kupendwa kuliko ya yule ambaye anayewaita watu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hey, Sharifu Firdaus mwamba huyu katika mambo makubwa anayoyafanya, kwanza yeye ni dai. Achia mambo ya dua, ni dai. Dai ni nini? Kuwaita watu kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, ndio jambo la kwanza. Lakini pia kama jambo hili ni la Mwenyezi Mungu, malaika ndio wanaosimamia jambo la Mwenyezi Mungu, na ndio jambo la manabii, na ndio jambo la waumini. Sema ni la ilaha illallah. Kwa hiyo kwa neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kipaji alichompa Mwenyezi Mungu ambacho kipo ndani yake, ambacho wengi hawakioni, lakini qulubul arifina la uyun, mioyo ya wajuzi ndio ina macho siku zote. Sasa mimi binafsi naitwa Maulana Al-Habshi. Kijana huyu sijamjua jana wala juzi, na hata ule mwaliko wake kunipa mimi kuja, ananipa sana mialiko, lakini nakuwa nina bano kutokana na shughuli zangu zinakuwa nyingi, na wengi mnajua mimi mambo yangu yako mengi, na katika masala ya kusoma sio mvimba macho, najua jua kidogo. Kwa hiyo hata vitu vizuri, vitu vya kweli, vitu vya haki ninavijua bila kushawishiwa. Mimi mwenyewe peke yake najua hiki kizuri, hiki kibaya, kwa sababu nimelelewa katika kazi hizi toka nikiwa mdogo. Nimeishi na mashehe wakubwa wakubwa ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, mikoa, lakini katika nchi za watu, nchi nyingi nimeishi na watu wakubwa tena wenye kujulikana. Kwa hiyo nina matilio yao. Kwa hiyo kuwajua watu wenye maana ambao Mungu amewachagua na wakasimamia kazi yake, najua vizuri sana, na ndio maana huwa napenda mimi kuwa mimi kama mimi. Sipendi kushawishiwa, ninajishawishi na nikiona, nikijua fulani anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mimi naingia na naweza kumsupport kwa namna moja na namna nyingine. Sema ni la ilaha illallah. Mimi wasiangaliagi mitandao nani kasema alafu mimi ndo ninafuata. Mimi huwa naangalia uhaki wa jambo, jambo likoje. Na mara kwa mara mimi binafsi huwa siangalii makosa sana, huwa naangalia hata ile juhudi ikoje. Mimi huwaga na mizani yangu. Hata mtu akifanya mema huwa naangalia kati ya mema na mabaya yepi mengi. Kwa hiyo kama 100% akifanya 51% mema, 50 100, mimi nakimbilia kwenye 51, kwa sababu mema kayafanya zaidi kuliko mabaya. Na ndio tunachotakiwa tuangalie, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu uko kwa nani? Kwa Allah. Kullu ibn adam khata'u wa khairu khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosaji Na mbora wa kukosea ni yule mwenye kutubia. Tunaishi hivyo kibinadamu. Mimi niseme kwamba na sapoti kwa kazi hii ya dawa ambayo anaoifanya. Ananusuru umma, anakunusuru ni nyinyi akina mama, anawanusuru akina baba na ananusuru na watoto, kwa sababu wito wake wote ni kuwafanya watu warudi kwa la ilaha, kuwafanya watu warudi Kiislamu, kuwafanya watu waepukane na shirki, mina dhulumati ila nur, kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru, kuwafanya watu kwamba wasende kwenye ushirikina, wasende kwenye ukafiri. Hii ni juhudi kubwa ndiyo waliofanya manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyinyi mnapokuja hapa semeni kwanza tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana vizuri? Sio kwa Mwenyezi Mungu Sharifu, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake Mwenyezi Mungu ndio aliyotuita sisi. Sharifu, shekhe, nabii, mtume, ustadhi, hawa ni wasimamiaji tu, lakini mwenye jambo lake ni la ilaha illa. Kwa kazi kubwa anaoifanya kuwaita watu akawaweka chini, akawa anawalisha maneno ya Mwenyezi Mungu, vinywa vyao vikawa vinamtamka Allah muda wote. Mimi nimekuja muda mrefu sana, muda mrefu nimekuja. Toka nilivyokuja nasikia yeye na vijana wake wanafanya vitu vikubwa. Mmemtaja sana Mwenyezi Mungu, wallahi alazim, wakafa billahi shahida. Vinywa vyenu vimemtaja sana Mwenyezi Mungu. Mnajua leo juma ngapi? Sasa Jumapili leo kuna majumba mengi tu ya ibada yanafanya kufuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi mmekuja hapa toka muda ule la ilaha illallah, la ilaha illallah, mmemaliza Muhammadu Rasulullah. Mmefanya jambo kubwa sana, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Sasa usimwangalie kwa sababu mwembamba, usiangalie hawa kwa sababu labda wadogo wadogo hawana miremba. Maana kuna watu wanaelewa ili washehe uwe mweupe, ndio wanavyojua watu wengi. Mimi nakwambia ni ukweli, ili watu wajue ili washehe uwe mweupe la kwanza. Lakini pili, uvae kanzu ambayo labda kuanzia laki 3, 4, 5 imeremete, ndo shekhe. Tatu, uwe na kilemba kikubwa kama tairi la trekta, alafu na midude unajitupia kutembea kokolo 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 kokolo, basi wewe ndio unaonekana ndio shehe mkubwa. Uislamu wala hauko hivi. Hayo ni mavazi kweli, hatukatai, lakini sio ngine tunapata fursa ya kutembea Uarabuni. Mimi nimekwenda Uarabuni, nimekwenda Dubai, Abu Dhabi, Sharjah, Al Ain, nchi za Imarati. Nimetembea sio mara moja wala mara mbili. Na walioniita hao Waarabu wanavaa hayo mavazi na ndani yao hakuna Uislamu hata. Sio tumeelewana vizuri. Kwa hiyo Uislamu hauko kwenye mavazi, ila ukiwa Muislamu ukiyatupia sawa sawa. Na mwingine anajua ili uwe Muislamu uwe na nywele laini, Sheikh. Yaani ili uwe Sheikh sasa uwe na nywele, uko na nywele laini, basi wewe ndio Sheikh wa kweli. Lakini kuwa na nywele ngumu za Kizaramu au za Kindengereko kama mimi Maulana Al-Habshi, mweusi kama hii maiki, sio shehe wewe. Sasa unaweza ukawa na nywele laini na nywele laini na ushehe vitu viwili, nywele ngumu na ushehe ni vitu viwili. Kinachoangaliwa vitu viwili tu, al-ilmu wa taqwa. Inaangaliwa elimu unayo au taqwa. Sema ni la ilaha illallah. Na katika vitu viwili hivi kibora zaidi cha kudumu nacho na kuishi nacho atakwa, ni ucha Mungu. Unaweza ukawa na elimu umemaliza misafu yote, sura 114, 6236 aya zake na juzuu 30. Kama una takwa, ucha Mungu, una kitu chochote. Nyinyi hapa inawezekana ikawa unajua alhamdu na ukawa unajua kul huwallahu mbili tu, basi nyinyi mnawezekana mkawacha Mungu na peponi mkaenda, kuliko yule mtu kajaza misura mingi. Unaweza ukasoma kwa ria au kwa sababu yako, lakini vitu vingi ukavikosa. Sema ni la ilaha illallah. Kwa hiyo niseme kwamba kinachofanywa na kijana huyu nilichokiona mimi kwa macho yangu, ninachokishuhudia dhahiri yake, anafanya kazi ya kuwakalisha watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu na kudumu nayo. Lakini pia anakithiri sana katika maombi na dua. La pili, na hii mimi nakuhamasisheni na kusisitizieni kwa mtazamo wangu mimi binafsi, ninachokiona ndicho ninachokisema, kwa sababu sisi Waislamu tuna kitu kimoja tunacho tena kikubwa sana, na mimi ndio waga nasema kila siku kwenye mikutano yangu au baadhi ya mikutano, Kuna siku ya kiyama. Siku ya kiyama unaweza ukashangaa sie mashehe ndo tuko msururu tunatangulia motoni, alafu nyie maamuma mmekaa nyuma mnashangaa wale wanaenda wapi? Mimi nakwambia ni kweli, haina haja kuremba remba. Sisi mashehe kuna dalili kubwa sana ya siku ya kiyama tukaonekana tuna msururu mrefu, tena tunasogua soga kabisa kuelekea motoni, alafu nyinyi maamuma mnauliza sasa wale tena wanakwenda wapi? Unashangaa watu wanakwenda kushoto, alafu nyinyi mnauliza labda mnajisema tunaenda peponi. Kuna malaika kwambia subirini kwanza, sio kwenu nyinyi, nyinyi kaeni pale, nyinyi zameni bado. Watu wanakwenda kushoto, wengine wanapewa funguo yao, mnakwenda kulia. Mnauliza sasa wale tena mbona na njia peponi iko huku? Anamwambia wale walikuwa na mambo makubwa wale. Jamani, sisi mashehe tuna matatizo makubwa. Yaani sema shehe ndio tunaharibu dini kuliko hata nyinyi maamumu. Mimi nakuelezeni kweli, kwa sababu nyinyi mkiambiwa mnafuata uongo. Sasa sisi tukufanya nyinyi mfuate ndio tunabomoana. Nyinyi mtaenda wapi? Sisi tumeelewana vizuri. Sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tushikamane. Jazakallahu khair. Tuwe kitu kimoja, tushikamane, ndio Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Innaha nukhwatun a'zam min nukhwati nasabi, udugu wa Uislamu ni mkubwa kulikoni udugu wa ukoo. Udugu wa kuzaliwa mchache, udugu wa kikabila mchache, lakini udugu huu ni udugu mkubwa. Lakini tunaongozwa na nani? Tunaongozwa wakati ule tulikuwa tunaongozwa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kaacha Uislamu, kapambana kupita kiasi, alikuwa na mapenzi Mtume, alikuwa na huruma, akawafanya watu wawe kitu kimoja mpaka kaondoka. Kauacha Uislamu umesimama, ndio mpaka leo, mpaka wasiokuwa Waislamu wanaiga mfano wa Mtume Muhammad. Sisi leo tunaodai mashehe, kila mtu leo ataka asome, akishasoma kidogo ampige mwenzie ili aonekane yuko. Tutafika wapi? Tunatafuta nini? Ili iweje? Kazi kubwa zinafanywa, lakini hazionekani ule umuhimu wake. Sisi tunatakiwa sisi tusapotiane. Mfano mdogo, hebu chukueni mfano mdogo kuanzia tu wasiokuwa Waislamu. Mtu mmoja akichipuka akifanya jambo lake, kuna watu wanapiga kelele? Anakuuliza, kuna watu wanapiga kelele? Wako kimya kimya, hata kama hawataki wanaminya kimya, wanatengeneza ule umoja wao. Goma liko kwetu sie. Inna lillahi. Ndugu zangu, mimi nimetumia fursa hii, lengo langu sio kusema, ila Mungu akipenda kuna siku tutasema. Isipokuwa ninachosisitiza kwanza, hata ni watu ambao mnatumia mitandao, msiumbishwe na mitandao. Mimi nakwambia ni ukweli. Msiumbishwe na mitandao. Ndio inaumbisha watu. Kuna watu wengine wanatafuta umaarufu kwa kupitia na ili apate umaarufu ampige mwenzie yeye aonekane kuwa. Mimi katika watu wanatawala mitandao, mimi natawala vile vile mitandao, lakini si shoboki shoboki mimi. Naangalia makusudio ni nini. Mimi niseme hivi, nakusieni nyinyi watu wa kituo hiki kwa dhati ya Mwenyezi Mungu, wakafa billahi shahida, Mungu anatosha kuwa shahidi. Shikamaneni na huyu mtoto. Semeni Sharifu tunaye na tunatamba naye na tutaishi naye kwa uwezo wa la ilaha illallah. Makafiri na wanafiki wachukie. Hata akayekasirika ndio huyo huyo. Kwa hiyo nakuombeni mshikeni kijana. Mimi nina sababu ya kusema hivyo. Nimalize kwa kusema dua hizi anazoziendesha, mimi binafsi mwenyewe si nimekuja leo sijaona tatizo hata dua moja. Najua kuna wengine wanaangalia hapa alafu atasema. Unajua anasikiliza, wengine watafanyaje? Sasa mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Hivi yule anasema anatumia nini? Mimi mdomo sina. Mimi ukinigusa na uwasha tu. Mimi nakwambia mzaramu napenda kuongea kuliko kitu chochote. Ukinigusa mimi nauwasha. Kwanza dini hii ni ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya mtu.
Hakuna mtu mwenye akimiliki Msomali, Mwarabu, sijui Muhindi. Hii dini ya kila mtu. Ninachokiona mimi kinafaa na nina dalili nacho nakisema. Wewe ukikaa kidete unasema kwamba unanibomoa, nakusikiliza unasemaje, kisha mwenyewe najenga unapopabomoa wewe. Ndio uzuri wa dini hii. Mimi nimekaa baadhi ya siku chache hivi, nimesikia sana malumbano lumbano mengi mengi tu kwenye naona kwenye mitandao na lumbana lumbana mengi tu, mambo ambayo yalikuwa hayana budi hata kurushwa juu, ni kutiana aibu. Kama kweli mtu umesoma ni kutiana nini? Ni kutiana aibu. Yaani mnatia aibu Uislamu. Sie tunaonyesha dini yetu nzuri, tuna upendo, tuna amani, ya inafaa. Wasiokuwa Waislamu wanajifunza nini? Tutawapata vipi wasiokuwa Waislamu kwa kupitia mizozo kama hii? Ilikuwa inashindikana nini watu kukaa na kuitana na kusema kwa pamoja? Hapo tutakuja kujifunza. Angalia source. Angalia wote ambao wanaorumbana na huyu kijana, wote wanatafuta nini? Yaani kwanza wanatafuta, yani wanatafuta kwanza, wanatafuta vikosa viko wapi? Sisi tumeelewana vizuri eh? Wanatafuta nini? Vikosa viko wapi? Nyinyi mshasikia hata siku moja hao wote ambao wanampigia kelele, wanampinga, wanatoa makosa yao? Mshaona hata siku moja wametoa baadhi ya jambo moja tu zuri alilofanya? Yote yalikuwa mabaya. Jamani, kweli hii mabaya mabaya, lakini hili zuri mmesikia wapi? Hata moja zuri hajasemwa. Ni mtu gani anakuwa anafanya mabaya tu, zuri alipo? Kwa nini zuri lisisemwe? Na yapo yanafanywa. Mimi binafsi nimeshuhudia mazuri mengi anayoyafanya huyu kijana. Sikatai, hata kama ana makosa yake, ni binadamu. Anaweza nakosea mimi Maulana Al-Habshi, nani asiyokosea? Mashehe msikitini na wanapiganaga fimbo wenyewe kwa wenyewe msikitini. Pale pana Firdausi pale. Fimbo kabisa zinapigwa na watu wanatimuana, uongo? Haya, wale utasemaje na wao? Uchawi unafanyika mpaka misikitini. Watu wanarogana mpaka misikitini, uongo? Eti mtu anaadhini vizuri tu, mmoja kwa adhini anaadhini vibaya, mmoja akija anaadhini vizuri, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwingine yule anajifanya anajua Hijazi, sawa. Basi anatoka na kwenda kwa babu yake mzee Chokopwike, anamfanyia kitu, anamngojea yeye adhini la dhuhuri, anamngojea la asri. Ikishafika la asri, akianza pale kashukua maiki, Allahu Akbar, Allah. Semeni la ilaha illallah. Msikitini yanafanyika, uongo? Kuna semwaje na kule nako? Sasa mimi niseme hivi kwamba haya mambo jamani yapo, yasije yakakushitueni. Kama masala ya kijana dua anazoendesha. Kwanza mimi ninachopongeza kitu kimoja, nimalizie, dakika zishakuwa nyingi. Kwanza dua asomi yeye peke yake. Dua anasoma yeye na dua anasoma na vijana. Si mwasikia wanasoma vizuri kweli kweli. Tatizo husda nini? Sisi mashehe tuna husda. Na kila ambaye aliyojaribu kumzungumzia kijana Firdaus, kila aliyojaribu ukiangalia, wallahi kila aliyojaribu ukiangalia nyuma na yeye ana kilinge chake. Fuatilieni kila aliyojaribu kumgusa, fuatilieni. Mimi siwajui, lakini ninajua kwa kiroho. Kila alofuatilia, kila alomsema, wewe angalia wa kwanza, awe kasema msikitini, awe kasema kwenye nyumbani kwake, ukiangalia nyuma yake ana nini? Ana kilinge. Fuatilieni wote, mtaniambia kwa nini wenye vilinge tu? Kwa nini wenye vilinge tu ndio hivyo? Maana yake huyu mtoto mambo anayoyafanya amekubalika na jamii. Sasa akikubalika na jamii, mtu anatoka Temeke, mtu anatoka Mkuranga, mtu anatoka Manzese, anatoka kule anakuja huku, maana yake yule mwenye kilinge chake aendi sasa kwa watu hawaendi, wala kimbilia huku. Ataumia umi. Sasa ili arudishe watu wake na yeye apate wale watu, lazima ampe mbwa jina baya ili apate uhalali wa kumuua. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo lazima tuangalie hapa pana vita Vilivyojificha kabisa, vita vya kiutibabu, vita vya vituo, vita vya dua, ndivyo vinavyofanyika hapa. Kuweni sana makini. Mimi najua ninafuatilia. Sio tumeelewana vizuri? Na kama sio hivyo, fuatilieni mwisho wa picha nyewe kwenye mitandao, mwisho wa picha nasikia. Mimi ninachosema, naona kitabu hiki. Hiki ndio kitabu cha sheria kinachofaa kufanyia jambo. Kwa nini watu waambie kitabu cha sheria? Maana yake ufuatwe wewe, ndo maana yake. Mungu akwambia mimi ninachojua mimi, ili kutaka jambo hili liende vizuri, watu wafanikiwe, ifanywe hivi, ifanywe hivi. Yaani maana yake kitaalamu unawahamisha watu, msende huko, njooni. Wewe unafanya mambo makubwa. Kwanza mtoto watu hawamuoni, wanamuona kwa cover, lakini ndani yake ile chip yake ndio ina maana. Huyo ni kisimamo cha usiku, kisimamo cha usiku. Lazima ujue kwa nini yule mtoto anapata watu wengi sana. Watu wengine wanakuambiaje? Ah, wale watu wale wanaokwenda kwenda kule wale wajinga. Eti ni wajinga nyie? Nyie mna waume zenu wajanja, waume zenu wajanja ndio wanakuruhusuni kuja. Uongo? Hivi kama kitu kinakuwa hakifanikiwi, ufanikiwi, utaenda hiyo sehemu? Wewe umeolewa na mume, alafu mume mwenyewe hafanyi nani hii, utaishi naye? Ukiona unaishi naye si anapatia? Na wewe si unafaidi? Ndio. Sema ni la ilaha illallah. Sasa watu wanapatia kwa mtoto ana mambo makubwa usiku, anasimama kiamu laili, anasema maneno mazito usiku wakati watu wamelala. Man talaba lula sahala layali, anayetaka utukufu wa mambo amke usiku, anaamka usiku. Lakini huyu ana desturi, labda watu hawajui, ana desturi huyu ya utoaji. Ya nini? Utoaji. Leo mashehe wengi watakawapewe wao kutoa watoi, uongo. Huyu anatoa. Man atwa yutwa, anayekuwa na desturi ya kutoa Mungu anampa zaidi. Wewe unataka upewe wewe, tupe wewe, tupe wewe, utachokwa. Sasa huyu anawapa watu. Watu gani? Kwanza, jambo la kwanza mimi ninachoshuhudia na wengi wanashuhudia, wanachoumia watu. Huyu kwanza mtu wa tariq, yani mtu wa njia, wa dhikri. Tumeelewana vizuri eh? Za wazee wetu tuliorithi haya mafundisho. Tumeelewana vizuri? Huyu pia ni mtu wa Mtume Muhammad. Ndio maana kila inapopatikana hadhara ya Mtume unamuona, tunamuona tumuoni. Anamkimbilia Mtume Muhammad, anamwezi. Na vile vinavyofanyika pale, kwa sababu ni vizuri wanaofanya, anawatuza. Ukituza mtuzi yule unamtuza Mtume Muhammad. Allahu yara, wanaona pasina kuonyeshwa. Akionekana kwamba Mungu anampa riziki, akishampa riziki na yeye anatoa, anawapa watu. Kwa nini asipewe na Mungu? Ndio maana watu wanaumia katika hili. Sasa na Mungu anakusogezea wale watu. Leo unafikiria kwamba Firdausi yeye anadili labda na watu hawa hapa wa Afrika. Huyo na watu chungu mzima. Mimi mwenyewe ndo najua. Huyo na watu nje ya nchi. Watu wanaona kazi yake, watu wanakuja. Sasa unaweza kupiga kelele na hapa na Kiswahili chako, kuna jitu alielewe Kiswahili, anajua Kizungu na Kiarabu, hata maneno yako hataelewi unasema nini. Wewe unapata tabu, povu linakutoka bure, kilemba kikae vizuri, kofia ikae mahala pake. Utapata tabu bure, povu litakwisha mdomoni, utahema, utakufa. Kwa nini ufe? Kila mtu aishi kwa mazingira ambayo mwenyewe anayajua, ili mradi hakuna shiriki. Useme ni la ilaha illallah. Sasa kwa sababu watu wanautaa watapewa. Semeni mtoto kautaa, akiutaka atapewa. Maiki, kila mtu ana uwezo wa kumiliki maiki, tunasema tu. Sasa mimi sisemi, ila kuna siku nitakuja. Sasa hayo nitakayosema ndio utajua Maulana alikuwa wapi siku zote hujasema. Niseme siseme? Sema inshallah. Mimi ni mtoto wa Temeke, najua mengi jamani, na nawajua wengi. Unaona bwana, tutasema alafu itakuwa hatari. Tunajuana sisi mashehe. Mashehe wote wanaozungumza mimi nawajua vizuri na mimi wananijua, tunajuana nje ndani. Sasa tusije tukasema oh baadaye wamesema. Ah, nyinyi mnasema sasa. Sasa mkisema sasa tutasema, tutasemana. Sasa mimi leo sitaki kusema kitu, ila kuna siku nitasema. Ila nakuombeni Msiache kuja katika dua. Dua hizi ni muhimu. Hapa anatajwa Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mwenyezi Mungu, katajwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Firdausi, nimalizie. Kuna mimi nasikilizaga dondoo kidogo, dondoo. Unajua huyu kinachomuumiza nini? Alafu wewe jasiri wewe ujue. Allahu akbar. Unajua yale mambo haya angemkuta mtu mwingine, wewe ushakufa wewe zamani. Lakini huyu ana ujasiri mkubwa kweli kweli, yani kile ukiwasha moto yeye ndo anazidi. Mungu akusimamie katika hayo unayofanya. Unapokosea Mwenyezi Mungu akuongoze, na utakapokosea tutakwambia hapa unakosea, utarekebisha. Unapopatia endelea kupatia. Wanaokusema uko mbali hawakutakii mema, anakutakia mema ni yule anayekufuata. Semeni la ilaha illallah. Kuna mambo huyu anayafanya, umesikia? Kuna mambo anayafanya. Kwa mfano, anaweza akenda kwenye mhadhara, akaona baadhi ya vitu kwa muono wake na ujuzi aliompa Mwenyezi Mungu. Mfano, anaweza akatembea akaona pale labda pengine ardhi fulani kuna kitu kimefukiwa, akaona yeye. Nisikizeni vizuri, tunafungia hapa. Na hiki ndicho baadhi wengi wanapiga piga kelele kinachowatesa. Mbona huyu akenda anatoa vitu, huyu kama manyaunyau vinafananaje? Mimi sipendagi kumtaja mtu jina lake kwa sababu anamtaja wao. Manyaunyau ana elimu yake na mipango yake na ujuzi wake. Tumeelewana vizuri? Kama yeye huwa anaonaga vitu yeye mwenyewe kwa ujuzi wake, sasa tufuatilie na hatujui. Ila kwanza tukubali uchawi upo, sawa? Na kama uchawi upo, uchawi ni kitu kinachotengenezwa kwa ajili ya kumdhuru mtu, sawa? Ikiwa kuna vyombo vya kisayansi vya teknolojia, kwa mfano wazungu wanaweza wakatengeneza bomu. Wakitengeneza bomu wanakuja wanafukia sehemu yoyote, alafu wanatengeneza muda ili ukifika muda fulani lilipuke. Uongo? Kama hapa tulishatulipukiaga mabomu hapa katika baadhi ya balozi, si mnakumbuka eh? Sasa kwa mfano kama kuna vitu vimetegwa, wakatokea wataalam wakasema hapana, sehemu hizi tuna mashaka nazo, kwa vitu na ujuzi waliokuwa nao, wakasema sehemu fulani tuna shaka kuna nini? Kuna mabomu. Huwa wanatumia kama vile wanyama waliofundishwa kutegua mabomu, sawa? Kama vile mbwa na wengine wanapita ile sehemu, wanajua pale pana nini, pana tatizo. Kinachofanywa kishajulikana pana tatizo, sio uache, ukiacha kitaathiri. Wanachofanya wale ni kutengua lile bomu lisifanye nini? Kazi. Hii ni mambo ya kisayansi. Na huku pia vile vile kuna mtu anaamua kutengeneza, akachukua uchawi akasema nyumba hii isije ikauzwa abadan, kivyo vyote itakavyokuwa haiuzwi, linafukiwa dude pale. Au hapa biashara isifanyike, inafukiwa dude pale. Sasa kwa sababu qulubu larifina laha uyun, mioyo ya wajuzi na macho, anaweza akajua pale kuna kitu. Swali, akiache kiendelee kiwatese watu au akakitoa ili watu wabaki salama? Kitendo cha kwenda kutoa kitu ambacho unajua ni uchawi ili watu wabaki salama, wewe ambayo hakijatolewa kwako na kikuhusu, kinakuuma nini kama sio mwanga na mchawi? Mtume ndo anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema unapoona ubaya, uovu wenye athari, wenye kutisha, jambo la kwanza ondoa kwa mkono. Firdausi kajua pale kuna kitu anakiona, mkono ana. Kwa nini asiende kutoa? Si ndo hadithi tunasoma au tunasomaje hizi hadithi? Kama uwezi kwa mkono, unaambiwa sema, labda kachoka mikono ifanye kazi, jamani pale pana kitu. Si ndo kasema? Ili watu wafanyie utaratibu kiondoke, sawa? Hakiwezekani, ndio unaambiwa chukia wapi? Moyoni. Lakini kuchukia moyoni ni udhaifu wa imani. Kwa hiyo mikono ipo na kila na mdomo upo, isemwe ikaondolewe. Semeni la ilaha illallah. Kama kwenda kuondoa uchawi sehemu, kama upo kwenda kuondoa haifai na kuharibu, basi hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakufaa, kwa sababu wa kwanza kuondoa uchawi alikuwa yeye. Sio tunaelewana vizuri? Alirogwa yeye, haraka haraka tu dakika moja, alirogwa. Baada ya kurogwa alikuwa hajui kitu gani kinachomuathiri katika maisha yake. Manswari Sunna wanajua, Mabora wanajua, Sunna Jamaa wanajua, Shia wanajua hadithi au kisa hiki cha kurogwa Mtume Muhammad. Baada ya kurogwa alikuwa hajulikani kwamba atafanya nini, ugonjwa wenyewe haujui. Sijui tumeelewana vizuri. Mpaka siku Mwenyezi Mungu akaleta malaika wawili. Wale malaika wamekaa, Mmoja kulia, mmoja kushoto, wengine wanasema mmoja alikuwa kwenye miguu, mmoja alikuwa kichwani, vyovyote itakavyokuwa, lakini walikuja wawili wakawa wanasemezana kuhusu tukio la Muhammad kuumwa kwake kitandani muda mrefu. Yeye mwenyewe Muhammad hajui, ndio ujue uchawi upo na mtu anapigwa tu. Sasa wale malaika ndo wakawa wanasemezana wenyewe, kumbe kitendo cha kusemezana ndo wanampa taarifa Mtume Muhammad kwamba yeye anaumwa nini. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua kabla hujajitibia unaumwa nini. Sio tumeelewana vizuri? Baadaye ndo akaambiwa bwana, ikaenda akafahamishwa, hapana, wewe umerogwa, wewe zimechukuliwa nywele zako na alochukua mfanyakazi wa ndani, chawi umetengenezwa na Myahudi mmoja wa kike pamoja na wenzake, kwa hiyo zimechukuliwa nywele zako zimekwenda kufungwa katika vitu Muhammad, na zikanuiwa kabisa kwamba wewe utakaa na ukufie ufie kitandani. Maana yake hawataki kusikia hayo mambo yako ya kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Walipochukua zile nywele wakaenda kufunga katika kalala, wakafunga funga, wakazipeleka katika kisima. Kisa ni kirefu kizuri hiki, ila kutokana na muda wakakichukua wakapeleka kisimani, kisima kirefu. Walipofika wakaenda kisimani, wakaweka, wakachukua na jiwe wakaweka juu yake, wakaondoka. Tumeelewana sawa sawa? Hao wachawi wamemroga nani? Mtume Muhammad. Wale ndio wanamwambia bwana, ndio hivyo. Baadaye akasema sasa kama ishatokea ndio hivyo, huyu ataponaje? Ndio akaambia bwana, jitahidi ufanye vyovyote, watume watu waende kule kisimani wakatoe, wakishatoa walete hapo, alafu utaambiwa jinsi ya kufanya. Kwa nini asema tunyanyua mikono juu usome dua? Angesoma dua mpaka mwisho zisingetoka ule uchawi. Akamtafuta mtu mmoja Zubair bin Awam, Umar bin Yasir na Ali bin Abi Talib. Wangapi hao? Watatu. Ndo akaambiwa nendeni kule kisimani. Ndio wanatoka zogobwa zogobwa zogobwa, kafiri Dausi na watu wake, zogobwa zogobwa zogobwa, wanakwenda mpaka kule kisimani. Walipofika kweli wakakuta vile vile, wakatoa jiwe. Baada ya kutoa jiwe wakachukua vile vitu na vifungo vimefungwa 11, wakaleta kwa Mtume Muhammad. Bwana, ndio hivi. Ndio malaika anatoka Jibril, ndio anakuja kumsomea ruqya. Ndio ikaja qul a'udhu birabbi nasi na qul a'udhu birabbil falaq, ambaye jumla yake aya zake ni 11, kila aya moja inafungua kifundo kimoja. Qul a'udhu birabbin nasi, twagala maliki nasi, ilahi nasi, min sharri waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nasi. Jogwala kidogo pata nafuu. Ingine qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Alivyotoa vile Wazaramo tunasema pale pale kungusu, ndio akapata nafuu. Sio tumeelewana vizuri? Hapo haikusoma Ayatul Kursiyo wala Yasini. Someni la ilaha illallah, qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu bil falaq, imemkomboa Mtume Muhammad. Haya, kuna mtu hapa qul a'udhu birabbin nas hajui? Sasa tukiambiwa kwamba vitu vingine vinatoka kwa sura ndogo, mpaka mtu lazima, kuna mtu ukitaka ufanye mambo haya lazima usome sana. Ili usome sana inatoka wapi? Hakuna mambo haya. Uwe na imani na yakini. Kwa hiyo tumeona wale wameviona vitu na wakenda wakachukua wakaviteketeza. Kwa hiyo hata mimi nikijua sehemu fulani kuna uchawi nimeuona, kuna jambo baya, lazima nitutoe ili watu wabakie kuwa kama wewe. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wa upande wa pili wenye imani hiyo nyingine hii ya Kiislamu. Kuna mmoja nasikia alipita, alipopita akakuta kuna dude linaning'inia katika soko, kuna ilizi kubwa. Kwa imani yake ile ilizi si ndio haifai? Akatoka akaenda akafanyaje? Akaikata, akarudi akaichoma moto. Tumeelewana eh? Mtu mmoja hivi ana kilemba afu ndevu zake nyingi mpaka hapa karibu na kiuno. Kenda akakata, sasa nimekwenda kuondoa uchawi, nimekuta ile ilizi nimelikata mimi, nimetekeleza sunna. Kama ile umeotoa ni uchawi, ndio yale yale kama anayofanya huyu. Katoka kaenda kaona lile alifai, kalitoa kaja kuliteketeza. Ubaya uko wapi? Tatizo kinachomtesa huyu mweusi, nywele zake ngumu, ndio kinachomtesa. Lakini huyu angekuwa nywele zake hizi laini zinamelemeta, naye mwenyewe mweupe, mambo ingekuwa oya oya. Sasa tuache chuki binafsi, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu asimamie lile jambo ambalo yeye analiweza. Man kana lahu quwwa falyatasaddaqu biquwwatihi. Mtume anasema mwenye kuwa na nguvu atumie nguvu zake kutoa sadaka kwa zile nguvu zake. Wa man kana lahu ilmu Falyatasadaqu biilmihi, na aliyekuwa na elimu basi atumie elimu yake kwa kuwasaidia watu. Waman kana lahu malu, na aliyekuwa na mali atoe sadaka kwa ajili.